Ya moja kwa moja niko na moja kati ya madereva, pia ni kiongozi wa madereva Tanzania. Jitambulishe kwa majina yako.
Naam, kwa majina anaitwa Rajabu Moshi Shabani, ni kiongozi wa Tankers upande wa kurugenzi kupitia taasisi ya Tatamata.
Aha, kiongozi, leo tunataka kujua ni changamoto zipi ambazo mnazozipitia nyie kama madereva na unahisi kitu gani kifanyike ili ziweze kutatuliwa hizo changamoto.
Kwenye upande wa tankers changamoto zipo nyingi, hususani kuna namna ya kupakia mafuta na kuyasafirisha pia hadi kuyafikisha sehemu husika.
Mm. Mm.
Kama hapa unavyoona tupo katika maeneo ama viunga vya Kongo, Sakania Borders.
Mm. Mm.
Lakini changamoto za hapa, changamoto zake kuna parking hapa, lakini mambo ya vyoo toke hapa kutafuta choo kwa maana kwamba kutoka kwenye parking moja kwenda kwenye parking nyingine ni takribani kilomita hata 5 hivi, ndipo unafika kwenye choo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza ya hapa
Hiyo changamoto moja kati ya changamoto zilizopo katika parking ya
ya Sakania Border upande wa Kongo yapo.
upande wa Kongo, si ndio? Changamoto nyingine ambazo mnazokutana nazo.
Na changamoto ni nyingi, ni nyingi ukiangalia na jiografia ya barabara zetu.
Mm. Mm.
Kuna sehemu barabara ni finyu, ni lazima uwe na tahadhari ukiwa barabarani. Hizo ni changamoto. Na changamoto zingine katika nchi ya Zambia beria zimekuwa ni nyingi sana za maaskari. Kwa hiyo wanachukua muda mwingi sana pale gari zinapokuwa zinakaguliwa. Kwa hiyo wangepunguza baadhi ya beria za askari.
Okay, na huo ni upande wa Zambia.
Huo upande wa Zambia.
Tunakuja upande wa Kongo.
Kongo sasa, yani kuna zaidi ya changamoto Kongo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yani Kongo, ukiingia Kongo kama unaingia vitani. Ila kasoro tu hujabeba silaha, hujabeba bunduki ambayo ina magazine, lakini kiukweli wanaupingiki, ukiwa unaingia Kongo unaingia vitani.
Mm. Ya, unahisi nini kifanyike kwenye upande wa Kongo kutatua baadhi ya changamoto?
Jambo ambalo linapaswa lifanyike, serikali husika, kwa maana kwamba viongozi wa serikali wajaribu kuweka ulinzi madhubuti ili kuepusha wale vijana ambao ni wanyang'anyi, wakabaji kuwasumbua hawa madereva wa Kitanzania.